Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
الله من كل ذنب تبنا إلى الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jina langu kamili ninaitwa Mustafa Othmani Jumanne. Safari yangu ya kidawa na huduma hizi katika masuala ya dua na kuwasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali ilianza rasmi safari hii mwaka 2005. Ambapo mwaka 2005 niliondoka katika mikono ya mzazi wangu wa kike, mama yangu ambao ni Mkristo wa kanisa la FPCT, Free Pentecost Church. Na ndipo nikaamua kuhudumu katika Uislamu kuanzia mwaka 2005, ambapo safari yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta elimu, kujifunza masala mbalimbali ya kidini, ambapo kwa mwaka huo 2005 nilipokelewa mkoa wa Morogoro, na pale Morogoro nikapokelewa na aliyekuwa katibu wa taasisi ya Al-Maldi Islamic International Propagation Center. Ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya mahubiri ya dini ya Kiislamu. Kupitia hiyo taasisi nilijifunza masomo ya hoja ya ulinganiaji wa dini ya Kiislamu kwa kutumia Biblia pamoja na Qur'ani. Nikajifunza masomo ya hoja, lakini kadhalika nilijifunza masomo mbalimbali ya kidini katika chuo cha Uhuru Muslim pale ambapo nilijifunza kutoka kwa Sheikh Bago, alhamdulillah, japo ilikuwa ni kwa muda mfupi katika kipindi hicho. Lakini mwaka huo 2005, 2006 na 2007 kwa muda wa miaka mitatu. Katika mwaka wa tatu ndipo nilipopata fursa ya kuchaguliwa kuwa msomaji wa taasisi hiyo ya Al-Maldi Islamic International Propagation Center au Al-Markaz Islamiyat Litanbihi Al-Ghafilina fi Din. Nikachaguliwa na mwenyekiti wa taasisi hiyo, alikuwa anaitwa Sheikh Hassan Msungi marhum, ni pamoja na katibu wa mkoa wa taasisi hiyo alikuwa ni mzee wangu ambaye ndiye alikuwa akinilea pale masomoni, alikuwa akiitwa ni marhum pia Mzee Almas Hamisi Mponda, ambapo waliniteua kuwa msomaji wa taasisi hiyo. Yani ikifanyika mihadhara basi kulikuwa na mijadala baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Basi mimi niliaminiwa kuwa na uwezo wa kupekua vitabu kwa haraka mno, vitabu hiyo Biblia iwe Qur'ani, hasa experience hiyo ilikuwa katika Biblia na Qur'ani. Kuwa na uwezo huo nikachaguliwa kuwa msomaji, yani anaposimama mhubiri basi mimi nitapekua yale maandiko. Na safari yangu ya kwanza kabisa kutoka katika, yani kusafiri kwa ajili ya shughuli na harakati za kidini ilianza mwaka 2007, ambapo mwaka 2007 nilichaguliwa sasa na hiyo taasisi ya Al-Maldi kusafiri kwa mara ya kwanza. Ilikuwa mwaka 2007 ndipo tukaelekea mkoa wa Tanga, sehemu moja wanaita Pangani. Na hapo naweza kusema kuwa ndio safari yangu ya kwanza ya mahubiri kabla ya masuala ya tiba. Lakini kipindi chochote ni kipindi ambacho najifunza tiba kutoka kwa watu mbalimbali, japo haikuwa rasmi zaidi. Mwaka 2007 nilifanya muhadhara mkubwa sana pale Pangani. Alhamdulillah, watu wengi walisilimu, waliingia katika Uislamu. Lakini kadhalika safari hiyo haikuishia hapo. Safari hiyo ilipotoka Pangani ilirudi Mkata kupitia kwa Msisi, ambapo pia tulipita vijiji vyote vile kutoka Pangani, njia kupitia Kamsisi pa kuja kutokea Mkata. Tulipita vijiji kama vitatu vinne ambavyo sivikumbuki sasa majina yake. Safari yangu ya dawa hiyo ya mahubiri ya ulinganiaji iliendelea kutoka Mkata na hatimaye tukaingia wilaya ya Handeni, bado tulikuwa ndani ya mkoa wa Tanga. Na Mwenyezi Mungu akajalia taasisi ile ambaye ilikuwa na anayeendesha mihadhara hiyo, mwenyekiti wetu katika upande wa mihadhara kwa wakati huo ya safari alikuwa ni Sheikh Chaulembo Ali Chaulembo, ambapo tuliondoka pamoja kadhalika kutoka Handeni, safari yetu ikaelekea mpaka Kiteto Manyara.
Na hatimaye Mwenyezi Mungu akajalia tukaingia mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Nakumbuka tulitoka Mrijo chini, Mrijo juu, hatimaye Itolwa, Mlongia, Nkulari. Safari yangu kwa mwaka huo wa 2007 ikaishia pale wanaita Mlongia. Mlongia ni kijiji kidogo kipo juu kidogo ya Itolwa pale Kondoa. Nadhani ni kata ile ile ya Itolwa. Ziko changamoto nyingi ambazo tulikutana nazo katika harakati hizo za kidawa. Miongoni mwa vitu ambavyo sitoka nikavisahau, tulikwenda kufanya muhadhara wetu wa dini ya Kiislamu pale Itolwa mwaka huu 2007. Lakini tulipotaka kufanya muhadhara pale, mmoja katika viongozi wa pale alitukataa. Naweza kusema alitufukuza, na kauli hiyo naweza nikaitumia kwa sababu alikataa kutupokea, alikataa kushirikiana nasi katika shughuli zetu za kidini tulizoziendea, na ni kiongozi wa kidini. Sasa pale Itolwa pale alikuwa ni kiongozi wa Itolwa ile kata nzima. Juu kidogo ya Itolwa kulikuwa na sehemu anaita Mlongia. Huko kulikuwa na shekhe mwingine ambaye yeye alikuwa amejitenga na msikiti wake na alikuwa anapenda harakati hizi. Alhamdulillah, yule shekhe alitupokea sisi. Alitupokea. Kutupokea kwake kulileta kidogo shida kwa sababu watu walistaajabu, manake yule shekhe aliyotukataa sisi kule Mlongia ndio nyumbani kwake na ana msikiti wake huko huko. Sasa ikaonekana kama sisi tumekataliwa pale makao makuu ya kata, alafu shekhe kama akatupeleka nyumbani kwake, lakini ilikuwa si yeye, ni shekhe mwingine, mwanaharakati mwingine. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Safari yangu na taasisi ya Al-Maldi Islamic International Propagation Center iliishia pale kwa sababu za wakati huo, na hatimaye nikarudi mimi kutoka Kondoa na hatimaye kuja moja kwa moja mpaka Handeni. Handeni nilipokelewa na amiri wa sasa wa mwenyekiti wa sasa wa mkoa wa taasisi hiyo ya Al-Maldi, Sheikh Omar Mohamed Matumbatu, ambaye nilikaa naye kwa pale Kondoa pale Handeni kwa muda fulani, na ndio kipindi hicho sasa mwangaza wa masuala ya matibabu ulipoanza kuonekana kwangu, kwa sababu vitu nilivyokuwa navifanya mwaka 2008 huo nazungumzia mkoa wa Tanga, wilaya Handeni. Katika mwaka huo 2008 kitu ambacho nilikuwa nakifanya pale Handeni, moja, mbali na mahubiri ya Kiislamu kwa maana mihadhara, kutembea vijijini maeneo mbalimbali, lakini kadhalika ilikuwa nikifundisha madrasa. Baadhi ya Waarabu wanakaa pale Handeni walinikabidhi watoto wao, nikakabidhiwa nyumba, sehemu ya kuishi, nikawa nikifundisha madrasa kwa ajili ya kujiendeleza, kupata riziki. Na tayari nilikuwa nimeshaanza fani ya tiba, lakini kwa ngazi ya kwanza nilikuwa sijui sana mambo ya tiba, ila nilikuwa ninachokijua mimi ni kusoma ruqya, zile aya za ruqya kisoma, alhamdulillah. Kwa unaweza kusema kuwa safari yangu ya tiba ilianzia pale mwaka 2008 Handeni, Tanga. Changamoto nyingi ambazo nilikutana nazo zilizonifanya mimi nizidi kuimarika katika tiba, lakini mbili sitosahau. Sitosahau mwaka 2008 nilikabidhiwa nyumba kwa ajili ya kukaa pale Handeni na Waarabu wale, nikakabidhiwa nyumba hiyo pia kwa ajili ya kufundisha madrasa. Lakini nyumba ile ilikuwa na mashaitani, ilikuwa na majini haswa, ilikuwa na majini kulingana na historia ya ile nyumba kule ilikotoka. Lakini kitu ambacho nakikumbuka ni kwamba nilikuwa nikimsomea ruqya mmoja kati ya mabinti wa ile familia iliyonikabidhi nyumba. Yule binti siku moja nikimsomea alipandisha yule shaitani wa kijini. Kisha yule binti namuhifadhi kwa jina, akasema kwa kuniambia, Ustadh Hudhud, wewe unapambana na majini, unasoma, unaonekana huwapendi, lakini mbona sehemu unaikwenda kuishi ndio makazi yetu?
الله من كل ذنب تبنا إلى الله.
Itaendelea sehemu ya pili. Subscribe sasa kupata mwendelezo.